Karibu tena kwenye somo letu. Hii ni somo limefuata baada ya kutoka kwenye introduction yetu kwenye AutoCAD pale. Leo hatutopoteza muda kuelezea kwamba AutoCAD inafanya kazi gani na nini na nini. Kama ulikosa somo lililopita, unaweza kuangalia kwenye somo letu lililopita, utajifunza jinsi gani tulielezea kwamba majina ya tools za AutoCAD na vitu vingine vyote. Tukaja pia tukaonesha mifano mbalimbali. Sasa leo tutazungumzia kila tool, yani kila tool unaiona hapo inafanya kazi gani katika drafting and annotation. Somo lililopita tulielezea jinsi gani kwamba unaweza kubadilisha hizi workspace, lakini leo tutazungumzia workspace ya drafting and annotation. Tuzungumzie kwenye drafting and annotation. Tukija kabisa hapa moja kwa moja, kwanza unapokuja hapa kuna nini? Create line, atakwambia create set line segment. Hivyo hii ni line, very simple. Unapokuja kuselect once hapa na left click once, command yoyote kwenye AutoCAD utakayoitumia lazima hapa kwenye hii wanaita nini, status bar hii au ni command prompt, watakwambia hapa line, specify line first point. Kwa hiyo utaanza kuchora mstari wako. Kwa Kiswahili tunasema kwamba anakwambia elezea sehemu ya kwanza ya mstari wako unataka kuchora. Kama ni hapa utaanza hapo, alafu utaendelea sasa unataka kuchora wapi, mstari wako uende mpaka wapi. Kadri unapopeleka hii mouse yako pembeni ndivyo mstari wako unavyozidi kuwa mrefu. Utaishia hapo, utabonyeza enter, maana mstari wako tayari umeshauchora huo hapo. Huu mstari umeuchora, yes, lakini haujui engo yake from labda from x axis line. Unaposema unapochora mstari x axis hii hapa, haujui mstari uko katika engo gani, haujui una urefu gani pia. Hapo kwenye kuchora huwaga mara nyingi natumia shortcut. Shortcut nitakuja kuzielezea pia. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, utakuwa unajiuliza kwamba amefanyaje, amefanyaje. Kwa mfano hapo nabonyeza Control Z, imerudi hiyo. Hapa nili press E, halafu nikabonyeza enter, halafu nikaselect ile item ikaondoka pale. Kwa hiyo ikawa nimefuta. Nitakuelewesha vizuri kwa mbele, usishangae. Hivi vyote ni vitu virahisi sana. Baada ya kuelewa vizuri, nenda hatua kwa hatua, fuatisha masomo kila siku. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, utazidi kuelewa vizuri na itakuwa ni kazi rahisi sana kwako kwenye kufanya kazi kutumia AutoCAD. Mara nyingi tunatumia AutoCAD kwa sababu hii ndio software ya mama. Michoro mingi, software nyingi zinakuja baadaye, unapeleka mchoro wako unaenda kwenye AutoCAD. Sawa, tumeshaanza na line. Hii line yetu hatujui kwamba kutoka hapa mpaka hapa ina urefu gani. Kitu kizuri zaidi kwenye kuchora, unapotaka kuanza kuchora kitu chochote, kuna issue ya kusave na issue ya units. Kwa hiyo moja kwa moja unapotaka kujua units za kitu unachotaka kwenda kuchora, ngoja tufute kwanza huu mstari. Nitabonyeza E au nitakuja hapa kwenye erase, itakuwa nimefuta erase. Hii hapa eraser, kazi yake ni ku erase. Sawa. Baada ya hapo nitakuja nitaandika U kwenye keyboard yako, utatype U N. Ukisha type U N utaona hapa kuna kitu kinakuja cha kwanza kabisa. Suggestion ya kwanza ni units. Utapress enter yako. Utapress enter au space bar, zote zinafanya kazi moja kwenye AutoCAD. Kisha bonyeza pale itakuja hiyo drawing units. Kija pop up ile pale ya tunaita ni dialog box hiyo hapo ya drawing units. Utajaribu pale kubadilisha, utaselect hapo type of length. Utaandika pale kama ni engineering, functional, scientific, it depends on what is your recommendation, but hapa tunatumia mara nyingi tunatumia decimal. Precision ni kiasi gani cha decimal unataka kiwepo pale kwenye mchoro wako, au vipimo kipindi ukiwa unapima, sio dimension. Dimension ni tofauti na hizi drawing units. Ukija hapo kwenye insertion scale utapiga pale, utajaribu, utataka unatumia nani gani. Mimi mara nyingi huwa natumia millimeters. Kwa hiyo nita select millimeter hapa, nita select international, it's okay. Precision ya angle inategemea decimal degrees or whatever, inategemea na wewe mwenyewe unataka angle gani ikae. Mimi mara nyingi huwa natumia decimal degrees na mimi nakushauri hivyo pia. Hapa kuna clockwise, inategemea na unaanza kuhesabu wapi angle, unahesabu vipi angle kutoka sifuri. Clockwise or ukitiki hapa ni clockwise, usipotiki doesn't mean it is not clockwise. Okay. Baada ya hapo, kama sasa unataka sasa kuchora line yako, hapa tumeambiwa kuna line. Ukisha select once hapo atakwambia specify first point. Kama unataka specify first point utaweka pale, ndio point yako inapoanza. Utapeleka mstari unapotaka, utaelekeza mstari unapotaka. Kama unataka uende nyuzi 90 moja kwa moja hivi juu. Hapa sasa hivi kuna kitu kinaitwa, ukileta kesi yako hapa chini, orthographic. Hii orthographic ikiwa on, ina maana utakuwa unachora mstari wako X na Y straight. Ikiwa ipo off, ina maana utakuwa unachora angle yoyote unayotaka. Ndio maana tunaona michoro yetu, tunaona line yetu inaenda popote tunapotaka. Ukibonyeza escape pale, utakuja hapa kwenye orthographic mode, utai select once. Ikiwa rangi ya blue kama hivi, ina maana iko activated. Ikiwa ipo haina rangi ya blue, itakuwa ni deactivated, kama hapo unavyoona kwenye status. Mwanzoni ilikuwa ni on, tuliweka blue, tukaja command nyingine ikawa off tulivyoondoa. Angalia nikiweka on hapa itasoma on, itaonyesha kwamba status hapo. Select once, ukitazama kwamba ortho iko on na hapo itakuwa imewaka rangi ya blue. Kwa hiyo hapa kama ortho iko on, tunakuja tuna select once line yetu pale, tunaanza kuchora. Unaona moja kwa moja. Kama unanifuatisha moja kwa moja huku ukiwa na AutoCAD yako, utaona changes ambazo zilipatikana. Mwanzoni kipindi ortho ilikuwa iko off, nilikuwa naweza kupeleka kokote mstari wangu kwa unaenda nyuzi 7, 8, 9, 10 yoyote, lakini sasa hivi nachora 90, 0, 270 na 480. Inachora tu x and y only. Kwa hiyo hapa sasa ukishachora mstari wako atakwambia specify next point. Next point na specify labda sema mpaka hapa, hapa au hapa, popote ninapotaka. Na utaona hapo kuna namba zinasoma hapo upande wa kwenye hiyo crosshair nilokuambia hapo. Utaona kuna namba zinasoma. Kadri ninavyozidi kurefusha, ina maana hiyo ndio unit. 6, 5, nikileta mpaka hapa inakuwa ni 3, hapa inakuwa ni 4. Angalia namba zinavyobadilika. 6, hiyo ni 6, urefu wake ni 6. 6 ni nini? Ni ile unit ambayo tulibadilisha kutoka pale kule mwanzoni. Ina maana kwamba ni milimita 6 wa mstari. Kadri unavyosogea mbele ni milimita 9. Ukiwa katika engo gani? Ile alama ya less than. Less than huwa inaonyesha ni engo. Alama kama V ambayo imelalia upande wa kulia inaonyesha ni engo 0. Ukileta hivi juu, ina maana mstari wako una milimita 2 na nyuzi 90. Huu mwingine mstari wako una milimita 5 ukiwa katika nyuzi 0. Hapo sasa hivi una milimita 7. Kwa hiyo hapo sasa inategemea na wewe mwenyewe unataka kuchora mstari wako urefu aina gani. Specify, umeshachora pale, umesha specify point ya kwanza ambayo ni hapa mwanzoni. Point ya pili bado hujasema ni point ipi. Kwa hiyo AutoCAD sasa hapo inakuuliza specify next point or undo. Kama unataka ku undo utabonyeza U au uta click hapa undo, itaondoa. Bado command yetu iko pale pale kwamba specify first point. Uta select first point yako pale. Sasa hivi tunataka undo, tunataka kuandika, tunataka kuchora mstari ambao una urefu wa milimita 10. Hapa tunaona milimita 7. Hapa ikifika hapa milimita 9, ikifika hapa okay, kumbe hapa ni milimita 10, sawa.
Kwa hiyo huo mstari wako sasa hivi hapo ulipo na milimita 10. Lakini je, tunataka kuingiza moja kwa moja vipimo vyetu, hatutaki kufanya masuala ya kukisia kisia kwamba hapa mpaka hapa ni milimita 9, mpaka hapa itakuwa ni milimita 11. Hapana. AutoCAD ikishakwambia specify first point yako, amesha specify first point hapa, specify second point, uta enter sasa urefu wako, utaingiza pale namba, utabonyeza namba, utaka urefu wako labda tuseme urefu wa milimita 5, utabonyeza namba 5, alafu uta press enter. Ukisha press enter, uta press enter tena mara ya pili. Kwa hiyo pale utakuwa tayari umeshachora mstari ambao una urefu wa milimita 5. Ukija ukiupima huu mstari dimension zake itaonyesha kwamba huo mstari una milimita 5 urefu wake na engo 0. Sawa. Ukitaka kufuta huu mstari uta select ule mstari alafu utakuja utabonyeza erase. Ukitaka kurudisha tena la mstari utabonyeza undo. Ukitaka tena kudelete kwa namna nyingine utabonyeza command ya delete, alafu utakuja utaselect, utakuja tu utaiwekea tu hapa hii kasa yako. Ukishaiwekea pale uta click once na left click. Ukisha select ile pale utabonyeza enter, tayari utafuta mstari wako. Kama hujaelewa vizuri tunarudia tena. Utabonyeza undo ili kurudisha item ambayo uliifuta. Ukitaka kufuta mstari utabonyeza icon yako ya erase tool mara moja, itakwambia pale chini erase select object. Uta select object ile pale. Ukisha select object utabonyeza enter, itafuta. Sawa, hapa tutoka kwenye line tunakuja kwenye polyline. Polyline hii inatukwambia tuna create 2D polylines. Polyline na line ni vitu viwili tofauti. Nitakuonyesha hapa. Polyline ukiselect once pale, polyline ni segment za lines ambazo zinakuwa zote zinaungana kwa pamoja. Kwa mfano nimesha select hapo once polyline, nitakwambia specify start point. Point yako utaanzia hapo, next point utakuja hapo, point nyingine utakuja pale, point nyingine utakuja pale. Ukishafika mwisho utabonyeza enter. Ukishabonyeza enter, ukija ukiselect mstari mmoja kwenye polyline, line zote zinakuwa zinaungana. Nitakuja nitakuonyesha tofauti na line inapokuwa. Ukija ukichora kwa kutumia line ya kawaida, kwa mfano select once hapo line, nitakuja nitachora ya kwanza hapa, nitafika second point pale, point nyingine hapo, na point nyingine nitachora hapa. Nikishamaliza nitabonyeza enter. Unajua utajiuliza ile enter imetoka wapi? Niki undo nitaondoa mstari wote. Nitakuja nitachora line nyingine kwa line ya kawaida ambayo sio polyline. Nitachora line yangu kutoka hapa, specify first point utachora pale, second point pale, next point pale, next point hapa. Ukitaka usitumie enter kwenye keyboard, hapo hapo ilipo kwa muda huo, kabla hujamaliza hujafanya kitu chochote, ambapo chini hapa ukisoma itakwambia specify next point au close, utabonyeza right click, itakuja nini? Menu, shortcut menu. Kama mwanzoni nilisoma nilielezea jinsi gani ya kutumia mouse. Kama hujatizama bado, unaweza kwenda kutizama somo letu la introduction ya AutoCAD kwa Kiswahili, utaelewa. Utabonyeza pale mara moja, right click, itakuja pale shortcut menu, utabonyeza enter kama unataka kubonyeza enter kwenye keyboard yako. Mara nyingi huwa nafanya hivyo mimi. Sasa hapa tunarudi tena, hii hapa ilikuwa ni polyline. Ukiselect mstari mmoja tu, mistari yote utaona imeungana. Hii tulichora kwa kutumia polyline. Nitabonyeza escape pale, nitakuwa nimedeselect. Lakini nikija kwenye hizi line za kawaida ambazo nilichora kwa kutumia line ya kawaida, nikija ni select ya kwanza, nikaja nikaselect na nikibonyeza escape, utaona kabisa ukiselect hii, hizi zingine zinakuwa moja mbili, zinakuwa hazija, zote zinakuwa hazijaungana kwa pamoja. Nabonyeza escape na deselect. Lakini ukija kwenye polyline, ukiselect hii moja, inakuwa hizi zote tayari zimeungana. Hiyo ndio tofauti kati ya line na polyline. Kuna mtu anaweza kaona kwamba sasa kwa nini polyline ipo? Kuna sehemu zingine hii polyline inatumika na kuna sehemu zingine hizi line za kawaida zinatumika.
Wameweka hivi, kadri unavyozidi kutumia AutoCAD ndivyo utakavyozidi kujua tofauti yake na utazidi kujua matumizi yake. Kuna aina mbili ya kuselect. Kuna hii ya kuselect kutoka upande wa kulia kuja kushoto, utaona kabisa hapa rangi ni ya blue. Ukiselect kutoka kushoto kuja kulia, nikigusa hii item hapa itakuwa nimezigusa hizi zote mbili. Nikiselect kutoka kulia kuja kushoto, nikigusa tu item inakuwa ipo selected. Lakini nikiselect kutoka kulia kuja kushoto, nikigusa, nikifika hapo lazima ni select item yote iwe ndani ya bonda ndio inakuwa ipo selected. Angalia tofauti. Nikiselect kutoka kushoto, kutoka kulia kuja kushoto, nikigusa tu item afu nika click once itakuwa ipo selected. Lakini nikitoka kushoto kuja kulia, nikija nikiselect hapo afu nikiclick once inakuwa haiko selected. Kwa hiyo tunajifunza kitu hapa leo, kutoka kuselect kutoka kushoto kuja kulia kwenye AutoCAD. Kutoka kushoto kuja kulia lazima ucover item yote, alafu uta click once ndio itakuwa ipo selected. Lakini ukitokea kulia kuja kushoto, ukiclick once kutoka kushoto kuja kulia, ukiclick ile item hata kama ni partial au ni sehemu kidogo tu, ile item inakuwa ipo selected. Ukiselect kutoka kulia lazima icover item yote ili iwe selected. Kama utakuwa bado hujaelewa, utauliza hapo chini kwenye comment, tutaelewesha vizuri jinsi gani ya kuselect item. Hapa tulikuwa tunazungumzia line and polyline. Tukitaka kuselect item, tukitaka ku delete item, tutaselect tu kutoka kulia kuja huku, item yetu itakuwa ipo selected, tutabonyeza erase, tutakuwa tumedelete item yetu. Tukitoka hapo tutakuja kwenye icon nyingine ambayo inazungumzia circle. Circle kuna namna nyingi za kuchora circle. Kumbuka ya kwamba unit yetu ambayo tumeweka hapo tunachorea ni unit ya millimeters. Ukija hapa juu moja kwa moja select hapo itakwambia ni circle. Create circle using center point and radius. Hii ndio default circle. Circle tunaweza kuchora kwenye AutoCAD ambayo iko default. Ukiselect once hapa atakwambia specify, soma hapa chini. Command yoyote utakayotumia hapa juu lazima usome kwamba hapa chini kwenye status bar hii. Ukishasoma circle, hii ndio command ambayo ipo ni circle. Hapa atakwambia specify center point for circle or hizi ni other option. Anaposema or atakwambia hizi ni other options. Hivyo wewe unatakiwa kwenda na specify center point for circle. Kokote pale utachagua hii kasa yako ilipo ndipo circle yako itakapokuwa center. Kwa hiyo uta click once pale, tayari pale umeshachagua circle yako na ile ndio center ya circle yako. Kumbuka sasa hivi tunafanya kazi kwenye ortho ikiwa ipo on, orthogonal. Ortho mode ipo on. Ndio maana hata ukipeleka hizi zinakuwa kuna x na y axis. Lakini ukiweka ortho off utaona hii dash hizi za njano, naweza ku browse kokote au naweza ku hover kokote pale ambapo nataka. Mimi napenda mara nyingi mtu anayejifunza ortho mode iwe on. Kwa hiyo hapa sasa nimesha specify center of the circle, lakini radius sija specify. Umeona radius inavyobadilika badilika. Ukija ukiangalia hapa kwenye hizi namba zetu zinazobadilika badilika hapo, ina maana kutoka center mpaka kuja mwisho wa circle ni milimita 15. Kwa hiyo hapa atakwambia specify radius of the circle, specify radius of circle. Kwa hiyo hapa utakachokiona hapa, oh, diameter, kwambia specify radius of circle. Kwa hiyo hapa inabidi specify radius. Alafu akakwambia oh, diameter. Kwa hiyo hapo unachotakiwa kuingiza ni radius. Kama unataka kuingiza diameter, nitakuelewesha hatua inayofuata ili utumie diameter. Kwa hiyo hapo kama nataka kuchora circle yangu yenye diameter ya 20, kwa hiyo radius itakuwa ni 10. Hapa nashusha chini kidogo, nime select mouse ya, nime select wheel, wheel yangu nime press down, kwa hiyo ikatokea hii pan. Utajifunza kwenye video ya introduction ambayo ipo kwenye Channel yetu Ofmae Cad, ukiingia pale utaiona ni introduction ya AutoCAD kwa Kiswahili. Nilielezea jinsi gani ya kutumia mouse. Kwa hiyo hapa sasa tuna specify nini? Radius. Specify radius yetu, let's say radius yetu ni 10 ili cycle yetu diameter yake iwe 20. Ukisha specify radius pale 10 una press enter. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba cycle yetu hii hapa ilipo diameter yake ni 20 kwa sababu tumeambiwa tu specify nini? Tumeambiwa tu specify radius. Ukitaka kuhakikisha hii utakuja utapima, utakuja kuelewesha jinsi ya kutumia hizo nani, jinsi ya kupima diameter na hizo dimension, jinsi ya kufanya kazi, nitakuelezea. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba diameter yetu ya hii cycle ni 20, radius ilikuwa ni 10. Hapo tulichora cycle kwa sababu tulichora cycle kwa kutumia radius. Sasa hivi tunataka tuchore cycle kwa kutumia diameter. Uta select, uta click pale once tena. Ukisha click once, hiyo hapo ni tunaita ni polar tracking, tunaita tracking. Kwa hiyo tutakuelewesha jinsi gani inafanya kazi hapo baadaye tracking. Hii tracking, point tracking, ngoja nielezee tu hapa hapa. Snap cursor to the reference. Hii hapa ni object snap tracking. Kwa hii hapa object snap tracking ikiwa ipo on, unao uwezo wa ku track zile sehemu muhimu muhimu za maumbo, kwa mfano center of radius au endpoint, middle na sehemu zingine zote. Kwa mfano hapa sasa hivi nime select pale, nasema kama ni endpoint. Kwa hiyo nitafuatisha hii moja kwa moja ambayo itakuwa ni nyuzi 90. Nikishafika sehemu hapa, kwa sababu hapo tunataka kuchora circle nyingine ambayo ipo na ambayo tunataka kutumia sasa hivi diameter. Kwa hiyo tuta specify hapa, ukisoma hapo chini atakwambia specify center point for circle. Specify center point of circle, uta select pale once. Tumeshapata center yetu. Hapa hatujajua sasa inategemea kama tukitaka ku random kuweka circle size tutachagua tu hivi alafu tutabonyeza. Lakini hatutaki kuweka random, tunataka tuweke kwa vipimo kwa kutumia radius ambacho ni kipeni. Kama kawaida unapotaka kuchora circle yako uta select once pale. Hapa na track hii point kwa sababu nataka duara zote ziwe na center zake ambazo zipo zinafanana center zake katika horizontal. Hapa atakwambia specify center point of the circle, uta specify pale. Halafu hapo chini ukisha specify center, sasa kitu kinachofuata atakwambia specify radius of the circle or diameter. Hapo sasa mara ya kwanza kumbuka tulichora hii kwa kutumia radius ya 10. Sasa hivi tunataka tutumie diameter ya 20. Tutafanyaje? Hii namba unaiona hapo, achana na hiyo namba kwanza. Hiyo namba unayoona hapo ndio default radius ambayo itakuchorea duara. Ukibonyeza tu enter hapo itachora duara ambayo radius yake ni 15. Lakini sisi tunataka tuchore duara. Tulishachora duara la kwanza kutumia radius ya 10. Sasa hivi tunataka tuchore duara lenye diameter ya 20. Kwa hiyo hapo atakwambia specify radius of the circle or diameter. Kwa hiyo sasa hivi hapa namba utakazoingiza zitakuwa ni radius, kwa sababu nakwambia specify radius of the circle or diameter. Kwa hiyo kama unataka kutumia diameter uta select hapa kwenye diameter hapa, tap once. Sasa hapa atakwambia specify diameter of the circle. Hii iliyo hapo kwenye mabano Ndio default diameter ambayo ukibonyeza enter itaweka pale circle hiyo ya diameter ya 30. Lakini sisi hatutaki diameter ambayo hatutaki circle ambayo ni diameter ya 30. Tunataka circle ni diameter ya 20. Kwa hiyo tutaingiza pale 20, 2 0 ni 20. Tukimaliza bonyeza enter. Ukiangalia kwa macho tu hizi circle karibuni zinafanana, lakini hatutakiwi kuangalia kwa macho, tunatakiwa tupime. Ukitaka kupima tutakuja kwenye dimension hapa, nitaelezea vizuri hizi tab baadaye jinsi zinavyofanya kazi. Utakuja utaselect pale radius, utaona tutapima radius kwanza ya hii circle yetu, utaona kwamba kumbe radius ni 10. Ukija kwenye diameter, diameter yako ni 20. Kwa hiyo tunaangalia, kumbe ukitaka kuchora circle inategemea na wewe mwenyewe unaamua kuchora circle kwa kutumia radius au diameter, lakini zote zitakupa vipimo ambavyo vipo sawa. Inategemea tu na wewe mwenyewe utakapochora. Kama nataka kutumia nusu kipenyo au kipenyo, ni wewe mwenyewe tu, kazi kwako. Najua hapo kuna kitu najiuliza, kwa nini hizi text za dimensions zinaonekana ndogo sana alafu jibu lake inaonekana kubwa. Kwenye dimension tutaelezea mbeleni jinsi gani unaweza kubadilisha size ya dimension kulingana na scale ambayo umechora mchoro wako. Hii hapa ni 1 to 1 scale. Ndio maana hapa chini unaona annotation yako inakaa 1 to 1. Do not worry about that. Tutajifunza huko mbeleni na utaelewa vizuri zaidi. Usisite kuuliza maswali, usisite kutoa mchango wako, usisite yani kitu chochote ambacho unataka kujifunza. Unaweza kutuambia hapo chini kwenye comment, tukalifanyia kazi, tutajifunza bure kabisa kutoka Ofmae Cad. Ukisha select hizo items unakuja una delete. Sawa, item hapa chini ukija ukibonyeza hapa chini utaona kuna circle. Hizi zote circle zinategemea na jinsi wewe mwenyewe unavyotaka kuchora circle. Kwa mfano unataka kuchora radius center na radius, utachora pale. Unataka kusema center na diameter, utachora pale. Kwa mfano hapo nimechukua hapo center na diameter, anakuambia specify center point of the circle, center ile pale. Atakwambia specify radius circle diameter, radius circle diameter ile pale ambayo ni 10. D specify diameter of the circle, diameter of the circle ni 20. Kwa hiyo hapo utachagua, utachora mwenyewe tu, kwa sababu hapa nakwambia specify. Hii hapa namna hii ya pili ni kuchora center na diameter. Kwa hiyo hapo utachagua center na diameter moja kwa moja. Center na diameter, labda diameter yako nataka iwe 30, hiyo hapo tayari. Ukija ukipima diameter utaona ile pale ni 30. Ni namna tu mwenyewe kuchagua duara lako unalotaka kuchora liwe la namna gani. Kwenye option ya center na radius unaweza ukapata pia option ya center na diameter. Na option ya center na diameter hizi utachagua mwenyewe kama unataka kuchora center na diameter na radius au center na diameter. Wewe mwenyewe inategemea na urahisi wako kwako na kazi utakayofanya. Hapa kuna 2 points za kuchora circle. Hapa ukitaka kuchora circle, utachora circle kwa specify point for circle, labda point ya kwanza hapa na point ya pili unataka kuchora labda hapa. Ukitaka kuendelea na command ile ile utabonyeza enter kwenye AutoCAD. Kama ulichora circle ukamaliza kuchora circle unataka kuchora tena circle, uta press enter ku recall ile command ambayo ilipita. Kwa hiyo hapa sasa hivi command iliyopita ni circle, circle ambayo inachorwa kwa kutumia ni center point, 2 point, sorry, 2 point. Point ya kwanza hapo umespecify, ya kwanza umespecify, ya pili labda nataka iwe hapa pale. Hapo point ya kwanza labda ipo hapa, point ya pili nataka niweke labda hapo tayari. Ukitaka kufuta kama kawaida una select item zako na kuja hapa kwenye delete. Haya, tunakuja specify 3 point circle yako, labda Chora pale. Kisha select pale, hii ni circle ambayo tutachora kwa kutumia 3 points. Point ya kwanza itakuwa hapa, point ya pili itakuwa hapa, point ya tatu utaiweka wapi inategemea mwenyewe hapo. Na ili zinafuta kwa kutumia delete ya kwenye keyboard. Sawa. Hapo tumeshajifunza circle. Kama kuna sehemu itakuwa nimekuacha, tafadhali usisite kuuliza. Hapa nakwambia kuna tangent, tangent na radius. Okay, tuseme hapa tangent ya kwanza ni pale, tangent ya pili, radius yako utaingiza 30, itatokea circle. Sorry. Hapa ni tangent, tangent and radius. Hizi nyingine huwaga mimi sizitumii sana, kama hapa inavyoonyesha kwamba utatumia tangent mbili halafu baadaye utakuja kutoa radius. Hii inataka zile exactly dimensions, itakuja kuonesha vizuri hapa. Sasa hivi sitaweza kuspecify vizuri. Halafu itakuja hii ya tatu ambayo inataka tangent, tangent na tangent. Ikiwa inataka tangent na tangent tangent, ina maana kwamba kuna sehemu tatu inabidi ugusanishe, na hizo sehemu tatu ambazo inabidi ugusanishe lazima zitakuwa zina matakwa yake, yani zina masharti. Kwa mfano kama hivi, ina maana urefu wa kutoka hapa mpaka hapa ndio urefu ambao, kwa mfano ngoja nitakuelewesha hapa upesi upesi, utaniwia radhi kidogo kwa sababu nitatumia shortcut commands ili kupata kitu fulani hivi ambacho naweza kuelewesha. Kwa mfano hapo tukichora circle yetu hapa, circle ambayo itatutaka tutumie tangent, tangent, tangent. Kwa hiyo ina maana ya kwamba itataka tuchore tangent ya kwanza iwe hapa, tangent ya pili iwe hapa, tangent ya tatu iwe hapa. Naweza kuchora kitu hapa pia ili kuonesha jinsi gani hivi vitu vina masharti, na hizo cycle zote jinsi ya kuchora inategemea na wewe mwenyewe unataka kuchora vipi. Kwa mfano kama hapo tangent itakwambia specify center point of the circle. Center point labda tuseme ni hapa. Alafu hapa atakwambia specify second point ya tangent yetu labda ni pale, nyingine pale. Sorry, hapa kuna kitu nimekosea. Hiyo hapo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo hivyo ndivyo utakavyochora, inategemea tu na wewe mwenyewe uhitaji wako. Hivi vitu sometimes vinakuwa vipo very very complicated. Kwa hiyo nitakuja kuelezea vizuri jinsi gani ya kutumia hizi cycle nyingine, lakini kwa wewe as a beginner, ni mtu ambaye anataka kujifunza AutoCAD, mara nyingi huwa tunatumia hizi mbili. Hizi nyingine ziko very complicated, lazima ziwe na item ambayo inakuwa inaendana na mahitaji yale kwa muda ule. Tutaspecify vizuri hizo kwenye somo lingine mbeleni huko, lakini kwa leo nafikiri tutakuwa tumejifunza vitu vingi sana hapo kwa kutumia cycle hizo. Sawa, nakuja hapa kwenye arc. Hata arc nazo pia inategemea na type. Umeona? Zote hizi ni namna ya kuchora arc. Sitozielezea zote, nitaelezea chache tu kwa sababu hizi zingine zote ziko very complicated. Hata mimi mwenyewe pia lazima ni nazitumiaga mara nyingi sana kwenye sehemu specific specific kabisa ndio huwaga natumia hizi arc. Halafu kwa mfano hapa tunakuja hii tool nyingine ya tatu ambayo tunaita ni arc point. Very easy, ni ya kwanza kabisa ni kutumia 3 points. Unapo select, una select once pale, atakwambia specify start point ya kwanza, ya pili, ya tatu, utakuwa tayari umechora arc yako. Kuja una delete pale. Let's say kwa mfano nataka kuchora arc ambayo itaunganisha hizi Point 2 1 2. Nitachukua pale arc, point ya kwanza nita select pale, ya tatu nita select pale randomly, ya tatu nitaweka hapa. Nitafuta hii, labda tuseme nataka kuchora arc. Atakwambia specify start point of arc pale ya kwanza, ya pili, ya tatu utachora hapo. Kwa hiyo yako tayari tulikuwa umeshaipata ile pale. Utafuta. Utakuja hapa kwenye rectangle. Hata rectangle nayo ukija hapo kuna namna nyingi za kuchora rectangle. Kuna polygon na rectangle hapo. Tukija hapo tutatumia rectangle. Jinsi gani unaweza kuchora rectangle? Zipo aina nyingi. Atakwambia pale chini specify first corner point, first corner, kwa sababu tunajua triangle ina kona 4. Kwa hiyo hapo first corner ile pale, second corner ni hii hapa ya juu. Kwa hiyo inategemea nitakavyopeleka hii crosshair yangu ndipo atakapomaliza pale kuchora ile triangle. Sawa. Kwa hiyo hapa kuna namna nyingine ya kuchora rectangle. Uta select once pale, atakwambia specify first corner point. Utaamua kuchamfer, elevation, fillet, thickness, width, vyovyote unavyotaka. Lakini hapa atakwambia specify first corner point. Ya kwanza uta specify pale. Ya pili ukija ukisoma hapa chini atakwambia specify other corner point. Wewe usijali huku juu kwamba utacheza vipi, utaharibu nini, hapana. Kinachotakiwa ni kuangalia tu hapa specify another corner point. Inategemea kama unataka sasa point yako ya pili iwe somewhere au unataka kuchora rectangle ambayo ina vipimo, utakuja utaingiza hapa dimension. Ukishaingiza dimension atakwambia specify length of rectangle. Length of rectangle ni ule urefu wa x, tuseme x axis ndio urefu. Kwa kama tunataka triangle yetu iwe na urefu wa milimita labda tuseme 25 au 10, inategemea na wewe mwenyewe. Lakini hapa default length ametuwekea ni 10. Sasa sisi tunataka 10, tunabadilisha tunataka 25. 25 uta press enter, atakwambia specify width of rectangle. Tutafanya nayo ni let's do it 10 ili tuone urefu mpana na urefu ambao sio mpana. Uta press enter. Ukisha press enter atakwambia specify other corner point. Hapo sasa uta specify corner, unataka ikae hivi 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 au hivi. Kama unataka ikae hivi uta select once pale. Kama unataka ikae hivi uta select, ukishaweka hivi uta select once. Kama ni hivi chini uta select once, au ni huku uta select once. Utakapo select once ndipo mchoro wako utakapochora. Kuna kitu nilikwambia kwamba hapa una select length and width. Mara ya kwanza tuliingiza 25 ambao ni urefu mrefu, mara ya pili tuliingiza 10 ambao ni urefu mfupi. Kwa hiyo hii kwa hesabu kama width, hii amehesabu kama length. Kumbuka hicho kitu. Kwenye AutoCAD length inakuwa ni x axis, width inakuwa ni y axis. Kama hapo unavyoona, y ni hii hapa juu, x ni hii hapa inaenda huku chini. Sawa. Tunakuja tunafuta rectangle yetu ile pale. Lakini bado kuna namna nyingine za kuchora rectangle, lakini ndio namna rahisi zaidi ya kuchora rectangle. Rectangle specify first point hiyo hapo. Atakwambia kama ni area au rotation. Kama ni rotation unataka kuchora sasa rectangle yako iwe na rotation ya vipi. Kama ni ya hivi sawa, alafu baadaye utakuja utaingiza dimension zako. Kama width ni 25 ile pale, length specify width yako 25. Tunachora rectangle mbele ya mara ya kwanza, lakini iko katika rotation. Tuta select pale enter tena, rectangle yetu itakuwa ile pale. Tunataka ikae hivi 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 hivi, tuna select once, tunaiacha rectangle yetu ile pale. Tukitaka kuifuta tunaifuta pale. Hapa nimekupa brief specification, jinsi brief ya jinsi gani unaweza kuchora rectangle. Alafu hapo ukija hapo kwenye hiki kiji drop down hii arrow kuna polygon. Ukisha select polygon, polygon tunafahamu kwamba ni mchoro ule ambao una pembe tano. Kwa hiyo hapo ukiselect once polygon atakwambia polygon enter number of sides, number of sides.
Inategemea na side zako unavyotaka. Kama unataka side ziwe 5, na maana angle zitakuwa 5. Na polygon tunafahamu ina side 5. Kwa hiyo hapo polygon enter number of sides zipo 4. Kama hapo default ni 4, na maana itakuwa ni rectangle. Uta select once, enter, atakwambia enter number of sides, enter, atakwambia specify center, hiyo hapo ndio center. Atakwambia unataka iwe inscribed au circumscribed. Inscribed ni ya ndani, circumscribed ni ilikuwa nje ya circle. Utakumbuka vizuri kwenye technical drawing kama ulisoma technical drawing, inscribed and circumscribed. Ukishamaliza pale, kama unataka iwe ndani au nje, hii sio muhimu sana. Uta select enter, atakwambia chagua radius ya circle, ile circle, kwa sababu polygon yoyote unapochora polygon yoyote lazima iwe na radius, kama utakuwa unakumbuka vizuri. Ukishachagua pale specify radius, unategemea mwenyewe unataka kuchora radius yako kiasi gani. Kama ni randomly, ninapozungumzia radius ina maana nitakuonyesha hapo. Kama hapo ni specify radius, labda niseme 30 radius, nimeselect once. Hiyo 30 ina maana ya kwamba ni ile circle yenye radius ya 30. Ukija kuchora mpaka hapa 30, ina maana okay. Kwa hiyo hii hapa ni polygon yetu ambayo ina 4 sides, ambayo radius yake ni 30. Hata ukija ukipima hapa diameter yake itakuwa ni 60, around 60, kwa sababu tumesema radius yake ilikuwa ni 30. Ndio maana hapo unaona kuna 59, some errors 59 point something. Lakini ukija ukinani hapa, ukija ukiweka precision au ukija kufanya round off, itakuja kuwa ni 60 kwa wale watu wa hesabu. Unakuja hapa kwenye polygon tena, unataka polygon. Sasa hivi hatutaki tena ile ya 4 angle, 4 sides. Tunataka iwe ni 5 sides as a polygon. Kwa hiyo hapa specify polygon enter number of sides, tunaandika sides ziwe 5, tuna press enter. Specify center of the polygon. Polygon yetu center yetu tunataka iwe labda tuseme hapa, tuna select once. Inscribed au circumscribed, tunasema kwamba ni iwe ndani ya duara. Kama ikiwa ndani ya duara, tunabonyeza C ambayo ni hii hapa C, unaiona hapa C ambayo iko na blue. Ukitaka inscribed inakuwa I ambayo ndio default yetu hii hapo. Ukiona hivi, ukiona kitu chochote kipo kwenye mabano kwa hapo, ujue hicho ndio kitu ambacho kipo described, kipo default. Kwa hiyo uta press enter. Kwa hiyo hapo polygon yetu hiyo hapo. Inategemea na tunataka ikae vipi, kama ni hivi, ni hivi, ni hivi. Hapa atakwambia tena specify radius of the circle. Kwa hiyo circle yetu radius of this one, let's say radius yake imekuwa labda ni 15, to press enter. Okay. Kwa hiyo radius yake ni 15. Ukija kuchora duara ambayo utaizunguka hii, itakuwa radius yake nayo ni 15 ile ile, au diameter yake itakuwa ni 30. Tukitaka kuthibitisha hilo tutachora pale, tutachora line. Tutathibitisha vipi hapa? I'm not sure if we can get this one or not. Ngoja tuchore circle hapa tujaribu kuthibitisha kama itakuwa sawa. Yes. Hapo nimechora, nimefuta kwa kutumia shortcut. Kwa hiyo hapo tunakumbuka kwamba ilikuwa ni radius yetu ilikuwa ni 15. Kwa hiyo kumbe okay. Unapochora hizi polygon, hizi edges zake hizi ndizo zinakuwa ni radius ya, ndio inakuwa radius ya hiyo polygon. Nafikiri hapo umenipata. Na select ile pale na bonyeza tu shortcut command yangu ambayo ni delete kwenye keyboard, na kuwa nimefuta. Tukija hapa kwenye ellipse, zipo namna tofauti tofauti za kuchora ellipse.
Alafu kuna ukichora ellipse uta select pale once, atakwambia specify center of the ellipse, uta specify center, specify end point, uta specify pale. Halafu atakwambia distance of other axis, ndo hapo utachora mwenyewe unavyotaka. Hii hapo unataka iwe hivi hivi, fresh. Ukishamaliza pale, kuna namna nyingine tena atakwambia end, utachora nani tatu unazozitaka. Hii ni namna nyingine tena kuchora ellipse. Kuchora pale hivyo, labda hivyo. Hizi zote ni namna tofauti tofauti za kuchora ellipse na zingine zingine. Hapo ukija hapo kuna hatch. Hatch inatumikaje? Hatch inatumika kama kwenye fill tool. Huwezi kutumia hatch kama una umbo ambao unatakiwa, umbo ambao lipo closed. Kwa mfano labda ni circle, tusitumie hii, tutumie rectangle, very simple rectangle, labda tuseme na umbo lingine lolote ambalo lipo timed. Hatch na umbo hapa na close na deactivate orthogonal kwa sababu nataka kuchora kitu na kutumia polyline hiyo hapo. To press enter. Closed shapes ndio waga zinatumia sana sana hatch. Zipo aina ngapi za hatch? Zipo aina nyingi sana za hatch. Let's first get back here. Kuna hatch, kuna gradient, alafu kuna boundary. Kuna hatch ya kwanza. Ukiselect once ile pale itakuja itakupa hizi hapa ni types za hatch. Inategemea na hatch gani unataka kutumia kwa muda huo kwa kujaza kwenye shape ambayo ipo. Kwa mfano hapo nataka aina hii ya hatch. Nitakuja nitafill hapa. Nitafill hapa. Nita press enter, itakuwa tayari iko filled. Ukiselect pale utaona kwamba hatch yako ndio hii hapa. Lakini mbona hatch hii haionekani kama hivi? Utakuja pale utabadilisha hizi vipimo. Utaweka 10 ili kuongeza scale ya hatch yako, au utaweka 20. Unaona kidogo kidogo inaanza kuonekana kama hii. Hiyo ndio namna nyingine ya kutumia hatch. Tunakuja hapa kwenye hatch nyingine, kuna kitu kinaitwa gradient. Nayo hizi pia ni aina ya hatch, lakini unatumia tu kama gradient. Na issue nyingine ya kwenye hatch, kwa mfano ukitumia hatch, ngoja nifute kwa mfano hii hapa, na select ile pale hatch, alafu nakuja home na delete. Select hatch, na kuja home pale na delete. Nikisha kwa mfano hatch, ukisha command hatch once, hii hapa gradient labda once, alafu na fill shape ya kwanza. Ukifill shape ya pili, ina maana hizi hatch zitakuwa combined. Kinachotakiwa kufanya, ukisha fill ya umbo la kwanza ili zitengane, lazima upress enter kwanza. Enter. Kwa hiyo hapo nitakuwa nimejaza umbo moja, alafu nikipress enter tena nitakuwa nimerecall ile command iliyopita, itakuwa ni hatch nyingine tena, nita press enter. Nikija nikiselect hii hatch ya kwanza, nikija nikidelete na keyboard yangu command huko, keyboard kwenye key ambayo ipo kwenye keyboard delete, nita select ile ya kwanza, nita select ya pili, nitaifuta. Lakini nikitaka hii hatch au gradient yangu iwe ni common, nita select ya kwanza ambayo itakuwa iko combine, nita select ya pili, nita select ya tatu, halafu nita press enter. Kwa hiyo ina maana sijapumzika kwenye kipindi nafanya hatch. Kwa hiyo ina maana hatch hizi zote zitakuwa ni fill moja. Ukiselect utaona zote zimeselect, na ukija ukidelete utaona zote zipo deleted. Kwa hiyo hapa point ya kushika ni kwamba ukitaka kuhatch maumbo tofauti tofauti na hatch tofauti tofauti, lazima upress enter kila baada ya kufill sehemu moja. Nafikiri hapo nimeeleweka vizuri. Hii boundary tutakuja kuelezea baadaye. Nafikiri itawachanganya sana. Ukija ukifanya kitu kama hiki, tap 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 tap, alafu nikataka ku create boundary, atakwambia Pick point ile pale, alafu nita enter. Tayari nimeshachagua ile pale nini ni boundary. Nita delete. Delete boundary, nita delete hiyo, nita delete na hiyo. Achana na hiyo boundary kwanza, tutakuja kuonyesha huko mbele jinsi gani ya kutumia hizo boundary. Nafikiri tunaweza kuendelea sasa. Hapa hii ni draw tools. Hapa kuna kitu kingine kinaitwa nini? A spline. Hii ni type nyingine tena ya line. Hapa kuna vikorokoro vingi sana. Ni type nyingine tena ya line ambayo unaweza ukachora. Hii line unaweza ukachora, mfano select one spot, utachora pale hapo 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 na hapo na hapo na hapo. Hii ndio spline. Nafuta. Na kitu kingine kinaitwa nini? Spline CV. Hii hapa ni unaweza ukachora kama ile ile, lakini hii ukitaka unaweza kuedit jinsi zilivyo. Lakini hii ukija kwenye hii hapa spline nyingine hii utakuwa umechora tu, lakini hauwezi kuedit kama hivi. Nafikiri umeona hapo tofauti zake jinsi zilivyo. Na delete kwa kutumia keyboard yangu ya kompyuta. Ukija hapa kuna kitu kinaitwa construction lines. Hizi ni construction line na select ones pale. Hizi ni kama vile extension line tunaita. Kwa mfano nimechora hizi, mara nyingi huwaga inategemea na unavyotaka kutumia extension lines. Hizi mara nyingi zinatumika kwenye kuproject kitu. Kwa mfano nimechora hapa rectangle hii, not this one, rectangle, nimechora rectangle hii. Kwa mfano nimechora rectangle hii na move kutumia shortcut keyboard, halafu nataka kuchora rectangle nyingine ambayo inaanza sawa sawa na hii. Kwa hiyo hapa nitakuja kwenye hii hapa inaitwa construction lines au X line. Nitakuja nitachora pale, hapa chini atakuuliza specify point. Unataka zichore horizontal au vertical au ni angle au bisect au offset. Mimi nitachora vertical, itakuwa ile pale. Nyingine hizo nitaka kuchora nyingi nyingi, nachora pale. Kwa hiyo nitaka kuja kuchora rectangle nyingine, excuse me, hii hapa nitaichukua, nitaimove hapa, kwa hiyo zitakuwa zote ziko sawa sawa. Hii ndio kazi ya hii, nini tunaita construction lines. Hizi construction lines nazo tutaka kuzifuta, unabonyeza ile pale, unafuta kama kawaida. Tunakuja tena hapa, kuna nini kinaitwa ray. Hizi ray specify through pass, through point, hapo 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 hapo, inategemea na hizi mara nyingi huwa zinatumikaga kwenye angles. Kwa mfano umepewa kitu labda tuseme, ngoja kwa mfano hivi cycle ziko mbili, Mbili, hii orthogonal unatoa, alafu nakuja kwenye hii nini naita ray, create line that start point hiyo. Kwa mfano hapa nataka ya kwanza hiyo ichore hapa katika hapo, ya pili ije hapo, ya tatu ije hapo, ya nne ije hapo, ya tano hapo, sita hapo. Nataka kupata kitu kama hiki, labda shape hii hapa tuseme. Nakuja tunafanya hivi hapo, nakuonyesha tu mfano jinsi gani hizi. Kwa hiyo hapo tayari nimeshapata kitu kama hicho. Nilikuwa nakuonyesha jinsi gani hizi hapa rays zinavyofanya kazi. Tunakuja hapo kwenye multiple points, hapa kuna divide, hapa kuna measure, hapa kuna region, hapa kuna wipe out, hapa kuna 3D polylines, na tukija kwenye 3D tutajifunza baadaye. Hapa kuna helix tutajifunza baadaye, hizi complicated figures. Tutakuja hapa kwenye donut, hii donut pia tutajifunza baadaye kwa mbeleni. Halafu kuna hii tunaita rectangular or revision clouds, zile unazionaga kwenye mchoro ambao tunafanyaga revisions, tutajifunza. Tutakuja kwenye hapa tu create multiple points. Hii inatengeneza points tofauti tofauti. Hapa huwezi kuziona kwa macho, otherwise we have to change these wanaita nodes, DDY type or something like that, is it? Yes. Ukishabadilisha node hapo utaweza kuona sasa kama unataka kuchora kitu au unataka kubadilisha hizo, utatengeneza pointi tofauti tofauti. Nafuta hivi vitu vingine vitakuchanganya sana. Hii hapa ni divide. Divide inatumikaje? Let's say kwa mfano umechora mstari wako line, umechora mstari wako hapa mpaka hapa, tunaweka orthogonal na kuwa on. Labda umechora urefu wa let's say milimita 60, press enter, enter, tayari mstari wako na sentimita 60. Alafu unakuja una divide hapa, takwambia select object to divide. Object yetu ni hii hapa. Atakwambia enter the number of segment, number of segment, let's do it 3. Uta press enter. Kwa hiyo hapa tumegawa 1, 2, 3. Na hizi node zimetokea kwa sababu nilibadilisha type of node. Nitakuelekeza huko mbele jinsi gani unaweza kubadilisha hizo nodes. Hizi nodes zina umuhimu wake, lakini kwa sasa hivi acha tuangalie vile vitu vya msingi kwanza. Mpaka hapo tumejifunza jinsi gani drawing tools zinavyofanya kazi kwa asilimia zaidi ya 80, kwa sababu kuna tools zingine hatujazielezea zitakuwa ni more complicated. Kwa hiyo sasa usiache kusubscribe, comment au comment kwenye somo letu la leo. Natumai umejifunza vitu vingi. Utaendelea kujifunza vitu vingi zaidi na zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Usiache kusubscribe, uliza swali lolote. Kama utakuwa tayari, unaweza kujiunga kwenye group letu la WhatsApp ambayo namba inapatikana hapo chini kwa ajili ya kutufikia karibu zaidi, na pia ukajifunza zaidi kuhusu AutoCAD kutoka kwa Ofmae Cad. Karibu sana, hii ni Ofmae Cad, tunakupenda sana.